Majina naitwa Bakari Sikaumba.
Nani?
Bakari Sikaumba. Nimezaliwa hapa, hivi nilivyo hapa nina umri wa miaka 46. Kwa kweli mahali hapa tumekuwa na tatizo moja la kutaka kutuhamisha bila sababu, ambazo tumekuwa tukilalamika kwa muda mrefu na kwa muda mwingi. Na kikubwa zaidi kinachotusikitisha, hiki kitongoji kimetengewa eneo, kimezungushiwa, kimewekewa bikoni, kwa maana eneo hili ni eneo halali, kitongoji hiki kimesajiliwa serikali, kinatambulikana kiserikali. Lakini tumekuwa tukishangaa wanavyokuja baadhi ya viongozi, wanakuja kidikteta kabisa. Wengine wanatupa siku 7, wengine wanatupa siku 14. Kwa kweli maisha ambayo tumekuwa tukiishi sio, lakini tumekuwa bado tukipambana kwa sababu tunaona tuna haki ya kuishi mahali hapa, kwa sababu kitongoji hiki kimesajiliwa kisheria kabisa, na sisi tunatambulikana, tunafanya kazi za maendeleo, ni wanachama halali wa Chama cha Mapinduzi na tawi tunalo. Lakini tumekuwa tukishangaa watu wanakuja tu kibabebabe, mara hata tukitaka tuhoji wanatunyima nafasi za kuhoji, tofauti na jinsi ambavyo kwa kweli mumekuja. Kwanza niipongeze timu hii, nimpongeze mama na viongozi wote ambao wamefika hapa.
Jina naitwa Agnes Filimoni Nyondo, ni mkazi Filimoni Nyondo, ni mkazi wa kitongoji cha Nkanka, na nina kero moja kwamba kweli tunanyanyasika katika kijiji kitongoji chetu hiki. Moja, kuna mali ya asili alikuja hapa alituambia muhame, kama hamna pa kuenda muende Malawi. Hapa nchi Malawi ni jirani. Watu waliumwa, walisema ndani ya siku 15 muhame, hatuwataki. Kama mnang'ang'ania hapa tutakuja kubomoa nyumba na kuwafunga. Ni kweli watu walianza kutembea, kina bibi walihalisha mpaka walienda kuwalazwa hospitali kwa ajili ya jambo la kero kwamba sisi tutaenda wapi? Tunashindwa kujenga, tunashindwa maendeleo. Tunajitahidi, tunachimba barabara kwa ajili ya kusema labda tunaweza tukaumwa usiku, na tunaumwa, tunaenda wagonjwa tunawapeleka usiku, lakini kwa sababu wanatunyanyasa tunashindwa maendeleo. Kuna wengine wajane wanasomesha watoto, hata kusema tujenge nyumba nzuri tunashindwa. Nashukuru sana Mama Samia Hassan Suluhu kwa kutupa ngazi hii kututembelea katika kitongoji chetu cha Itumbu, cha Nkanka. Nashukuru sana na tunaomba mtufikishie maoni haya, kilio tunacholia sisi. Hata sisi tunanyanyaswa kama wa Malawi, kama ni nchi ya Zambia, na sisi ni Watanzania. Niishie hapa, asante.
Kwa jina naitwa Rodrick Juni Nyondo. Ninashukuru kwa ajili ya timu nzima ambayo mama Mheshimiwa Rais ameituma ili kutusikiliza hoja zetu. Kwa kweli kitongoji hiki tangu kimeambiwa kihamishwe si kwa sababu ya amani tu, isipokuwa kwa sababu ya fitina. Maana mimi najua waliohamishwa walikuwa karibu na msitu ambako kilianzishwa chanzo cha maji yanayoenda Isongole, Chabu na Izuba. Kwa hiyo yale maandishi yakawa yanagusa hata kitongoji chetu, kwa sababu hatukuhamishwa, wanasema tuhame kwa fitina. Wale waliohamishwa walilipwa fidia, na sasa hivi walihamia huku ambako tuko na mipaka ilishawekwa. Kwa hiyo tunasikitika kwamba kitongoji hiki kilichafuliwa, ijapokuwa wale waliohamishwa walihamishwa kwa amani. Na hata hapa ninafahamu basi tu kwa sababu ya usumbufu ningesema ni kule walikokuwa wapo, lakini sasa hivi walihama, kuko safi, na hapa hatujakaa kwa sababu ya kuvamia, isipokuwa ni kitongoji kilicho halisi. Kwa hiyo tunashukuru kwa ajili ya mama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania kwa ajili ya kutuma timu kusikiliza hoja zetu na kutupa hali ya kuishi kwa amani, kwa sababu hiki kitongoji ni kitongoji kilicho halali.
Mimi kwa jina naitwa Ephraim Kainga, ni mkazi wa kitongoji hiki, nimezaliwa kitongoji hiki, nimesoma shule, nimemaliza nikiwa kitongoji hiki. Kwa kweli tukisema hatuna kero tutakuwa tunatenda dhambi. Kweli kitongoji hiki tuna kero. Kwanza tumerudishwa nyuma.
Kimaendeleo tungekuwa pengine tumejenga nyumba ambazo ni nzuri za kuishi, kuonekana kama kweli sisi ni Watanzania. Lakini tunaishi kwenye nyumba ambazo tunaishi kwa hofu, kwa sababu kila tukitaka kufanya tendo jema, kila tukitaka kufanya maendeleo, unakuta viongozi ambao wanatusimamia wa serikali au mkuu wa wilaya au maliasili wanakuja wanatutaka tuhame bila sababu. Kwa kweli inatusikitisha. Tumshukuru Mama Samia na mbunge wetu Kasekenya kwa kutupelekea shida yetu au malalamiko yetu yakamfikia hadi kutuma timu hii kuja kutusikiliza. Kweli kero yetu ni hiyo. Sisi kitongoji chetu kimesajiliwa. Kitongoji hiki kinaweza kikawa na umri mkubwa kuliko hata wilaya, kwa sababu wilaya inaanzishwa. Mimi ni mkuu wa wilaya mmoja ambaye naweza nikasahau jina lake, lakini wilaya inaanza kabisa, mimi ni mkubwa tu, natokea kitongoji hiki hiki. Lakini wanakuja viongozi wanapotoshana, kwa kuwa nahama huyu anakuja mwingine, unakuta wanasema kitongoji hiki watu wameishi kwa miaka 30, wamevamia. Kwa inakuwa tofauti na sisi tunavyokaa hapa. Kwa kweli ndugu mgeni waziri na safu yako uliokuja nayo, kwa kweli hii ni kero. Kwa kweli hapa tumenyanyasika, wengine wamekonda kwa ajili ya kunyanyasika, wameshindwa kuishi kwenye nyumba zao. Hivi tu magari haya yamepanda huku, kuna watu hivi hali zao sio nzuri, lakini kumbe mmeleta kitu cha amani. Kwa kweli tunaomba ili utufikishie kwa Mheshimiwa Samia kwamba kweli kule kuna kero, viongozi wametunyanyasa vya kutosha. Kweli tutaomba tupatiwe ufumbuzi ili na sisi tuweze kujenga, kama ni nyumba tujenge nyumba nzuri, kama ni kuishi tuishi vizuri, na sisi tule vizuri. Kero yetu kwa kweli kitongoji kimesajiliwa, lakini tunaambiwa tuondoke bila sababu. Kwa kweli tunaomba kwa msaada wenu mtufikishie salamu kwa Mama Samia ili na sisi tuendelee kama anavyosema, kazi iendelee na sisi huku tuweze kuendelea.
Unapokuwa unatunza mtoto wako pale nyumbani, lazima uangalie namna ambavyo mtoto anazunguka. Ukiona ameenda mbali, unamzuia arudi ndani, si ndio jamani? Akipotea unaweza ukalia kwa sababu ametoka kwenye himaya yako. Vivyo hivyo na misitu. Misitu ili tuihifadhi vizuri ni pamoja na kuisimamia kwenye eneo moja, isivamiwe, shughuli za kibinadamu zisiingiliane na uhifadhi. Lakini inapofika katikati ya msitu, wananchi wanaendesha shughuli zao, sisi tunachanganyikiwa kabisa hata namna ya kusimamia. Sasa niwaombe, huruma ya Mheshimiwa Rais isije ikawafanya mkajisahau. Mnanisikia vizuri? Ninyi sasa hivi mtakuwa sehemu ya hifadhi. Nikisema hivyo ninamaanisha hata wewe utaisimamia kuhakikisha kwamba mti hauchomwi, mti haukatwi ovyo, shughuli za kibinadamu haziingii kwenye maeneo ya hifadhi. Tunasikilizana ndugu zangu? Tuhifadhi wote. Kwa sababu gani? Nikiwauliza hapa kuna mtu yote aliwahi kupanda miti iliyoko hapa? Niambieni tu tuongee ukweli. Si tumeikuta imeota, tukaja wenyewe, tulirithishwa. Mnanisikia vizuri? Sasa tunapaswa kuja kurithisha hawa tunaowazaa.
Tumeona mmekuwa kama kisiwa, na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili yuko hapa. Tulikuwa tunaangalia ile ramani ya eneo hili, kale ka kipande ambako kameingia ndani, watakapokuwa wanafanya upimaji kaingizwe kama msitu wa akiba wa kijiji husika. Itatoka kwenye hifadhi ili iunganishwe na kijiji, badala ya kuvuka hifadhi unaingia tena kwenye kitongoji. Tunaelewana? Mipaka ile itawekwa. Tutaomba ushiriki wenu katika uwekaji wa maeneo. Kama ni mpaka utachongwa, uchongwe. Kama ni mpaka utawekewa beacon, ziwe zile zinazoonekana. Alilokuwa nalisema Mheshimiwa Naibu Waziri, ukikutwa ng'ambo ya pili kule, sasa wewe umejitafutia mwenyewe hayo matatizo. Kwa hiyo tuwaombe sana mshiriki kuhakikisha taratibu za kuainisha mipaka inakamilika kwa muda. Katika kupanga mpango wa matumizi, katika kumilikisha, ninaomba sasa msianze kukaribisha watu ovyo ovyo bila utaratibu. Mwisho wa siku mkajikuta mmeleta watu wanaanza tena kuvuruga kile ambacho Mheshimiwa Rais ameridhia mpewe, alafu mnaanza kumchokoza. Kwa hiyo lazima Mheshimiwa Mwenyekiti wa kijiji hiki na yule wa kitongoji, zingatieni wananchi wenu mlionao, Hatuzuii wageni, wataingia kwa taratibu za sheria na kanuni za wageni kwenda kwenye maeneo, lakini hatufungulii milango kwamba sasa eneo limeachiwa na Mheshimiwa Rais, kila mmoja anaingia kuvamia. Tukikuta nyumba zimeota kama uyoga hapa bila utaratibu, manake ule mpango Mheshimiwa Rais anaweza akafikiria vinginevyo. Hatutaki kumrudisha huko.
Visiga na Kibaha. Maeneo yote ya miradi yana huduma muhimu za kijamii kama vile umeme, maji, barabara, shule na kadhalika. Viwanja vyetu vinaanzia gharama ya shilingi milioni 3 na kuendelea, na mteja anaruhusiwa kufanya malipo kamili kwa njia ya cash au kidogo kidogo, yaani installment. Tunapatikana Mandela Road, jengo la Verson Plaza, floor namba 1, mkabala na studio za Azam TV. Au unaweza kutembelea akaunti zetu za Instagram au Twitter ultimate_estate_official. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0784015353. Ultimate Estate Limited, njoo tukuhudumie.